السلام عليكم سلاما سرمديا ورحمة أبدية وبركاته ببركة محمدية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله عز وجل: وليصفحوا وليعفوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Na wasamehe na waachilie mbali, hivi hamupendi Allah mtukufu akusameheni? Na Allah mtukufu ni msamehevu mwenye huruma. Aya hii ya Allah subhana jalla jalalu inatufundisha tabia iliyokuwa nzuri, tabia ya kusamehe. Naam, kulluna bashar, sote sisi ni viumbe, nusibu wa nukhti, tunapatia na tunakosea. Wa hatta tastamira qafilatul haya, na ili maisha yaendelee mbele. Ayuha al-akh al-karim, la tufassir kulla shay'in, usitafsiri kila jambo, usilitazame kila jambo kwa ndani, usijaribu kulitafutia hali kila tatizo. Jaribu kusikiliza, tabasamu, kisha samehe. Naam, sifa ya kusamehe ni katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma zada Allahu abdan min al-afwi illa izza, hakika Allah mtukufu hamzidishi mja mwenye kusamehe isipokuwa utukufu. Na Allah subhana jalla jalalu amehesabu sifa ya kusamehe kuwa ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Akasema, walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Na miongoni mwa sifa za watu wacha Mungu wanaostahili pepo ni wenye kuwasamehe watu, na Allah subhana jalla jalalu anawapenda watu wenye kufanya mema. Ndugu zangu katika iman, tujitahidi kusameheana, tujitahidi kuachilia baadhi ya mambo ili maisha yaende sawa sawa. Tuache suu dhanni, tusisahau mazuri tuliyofanyiwa, na tujitahidi kujiweka kila mmoja ajue ya kwamba hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhana peke yake. Allahumma faqihna fi din wa allimna at-ta'wil wa alhimna rushdana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in.